Yesu ambaye alikuwa hapo mwanzo, ambaye Baba yetu wa mbinguni alitumia kuumba kila kitu ambayo tunaona, pamoja na sisi tukaumbwa kupitia Yesu Kristo. Huyu Yesu alikuwa anatambua kwamba viumbe ambayo ameumba zitakuja kuingiliwa na dhambi, alafu ziweze kuangamia. Alafu tunaambiwa kwamba yeye mwenyewe alipanga kwamba damu ndio kitu ambayo inaweza kutoa dhambi. Sasa sababu dhambi ya ulimwengu ilikuwa inaangamisha watu, Yesu mwenyewe akaamua kuja. Mungu akaamua kuwa mwana ili aje sasa aoshe dhambi zetu. Alikuja miaka 2000 iliyopita, ameshaosha dhambi zetu zote, dhambi za kale, dhambi zenye unafanya sasa hivi, yenye unakuja kufanya kesho, kesho kutwa, dhambi za watoto wako na wajukuu wenye bado hawajazaliwa. Hakuna dhambi yenye Yesu atakuja kulipia hapa hivi atarudi kwamba yanarudi kufa tena. Ina maana kwamba dhambi zenye utafanya kesho, Yesu hatarudi tena kuja kukufia. Ashakufa sababu ya dhambi zote. Yohana anamuona Yesu akitembea. Yohana Mbatizaji anasema, "Behold the Lamb of God that takes away the sins of the world." Mwana alikuja kuchukua dhambi za ulimwengu, ulimwengu wote, sababu Mungu wetu Baba yetu wa mbinguni alipenda ulimwengu. Hakupenda wenye wanaenda mbinguni peke yao ama wenye wanaenda kanisa. Alipenda ulimwengu, akatoa mwanawe sababu ya ulimwengu. Ina maana ulimwengu wote dhambi zao zimelipwa. Kila mtu, uwe ni unaenda jehanamu, unaenda mbinguni, nyinyi wote dhambi zenu imelipwa. Ina maana hauendi jehanamu sababu ya dhambi zako, na hauendi mbinguni sababu eti wewe unafanya vizuri, lakini unaenda sababu umetambua kile Yesu amekuja kufanya. Sasa hii inakuambia kwamba Mungu ndio yeye alipenda ulimwengu akapeana mwanao wa pekee, kwamba wale ambao wametambua, wale ambao wameamini, hii imani yako ndio inaonyesha sasa wewe utakuwa na uzima wa milele ama hautakuwa naye. Wale wameamini wanapata uzima wa milele, wenye hawajaamini hukumu wa milele. Sasa hiyo inatuonyesha upendo ambaye Baba yetu wa mbinguni ametupenda, ili tupate kwamba nafasi ya kujumuika naye pamoja sababu ya upendo wake. Hii amefanya, ametuambia kabisa ni sababu ya upendo wake, sio sababu ya vitu ambavyo tunafanya au vitu ambavyo sisi wenyewe hatufanyi, lakini ni sababu ya upendo wake. Ameamua kwamba sasa hivi hakuna kitu ambaye itakutenganisha naye tena.